Head to Murang'a County, where my colleague William Moige is on standby. Good morning, William. What are the people of Murang'a saying about this matter?
Thank you, Fred, back in studio. Thank you, Fred, back in studio. We're joining you live from Murang'a University of Technology, and this is where residents from all the 7 constituencies in Murang'a County will have an opportunity to engage the Office of the Clerk of the National Assembly and more so to give their views on the impeachment motion of Rigathi Gachagua, the deputy president. But why are we here, Fred, even before I engage residents? It is quite interesting. Already, this hall that has been provided by the university is already full. One thing that is interesting out of Murang'a County is that out of the 7 constituencies, only one legislator did not, or rather, penned his signature, but the rest did not pen their signature. Among them is Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro, where we are currently in that particular constituency, did not append his signature in support of that motion. Maragua MP, that is Mary Wamaua, Kandara MP, that is Chege Njuguna, Gatanga MP, that is Edward Morio, Kigumo MP, Joseph Munyoro, and Kangema MP Peter Kihungi did not append their signature on that particular motion. But it is only, we have the MP that is for Kangema, for Mathioya, Edwin Mugo, and also the woman representative Betty Maina, and nominated member of parliament Sabina Chege did append their signature on that particular motion. But it has been quite an interesting day since the tabling of this particular motion. We have seen some members of parliament changing tune. That is, for example, the county of Nyeri. But today, now that we are tuko ground, as they say, and in the famous words of Kirinyaga governor, lazima tusikize ground. As TV47, we're already here and we'll be getting to listen to the views and also the submissions that will be made by residents of this particular county, Murang'a County, which is touted to be the cradle of the Gikuyu community. But Fred, nonetheless, let me not say much. Why not hear from the residents themselves even before the whole process begins, because it is set to begin shortly. But I will start off with a very good a resident I've met, I've bumped into. Naomba usongee tu hivi. Tutaanza na jina lako na umetoka eneo lipi, na shughuli ya leo ni kutoa maoni kuhusiana na huu mchakato mzima wa songa tu hivi. Bwana Shadrack, tuko sawa hapo kabisa? Maoni kuhusiana na huu mswada wa kumng'atua Rigathi Gachagua kutoka ofisi ya naibu wa rais. Tuanze na jina lako, hili nitakushikia.
Jina langu naitwa Jackson Mwangi kutoka eneo la Mathioya, na nimekuja kwa hii msakato
Naam, ya kumuondoa ofisini.
Ya kumuondoa ofisini ili nimekuja tu ndio
Maoni yako ni yapi haswa?
nitoe maoni yangu, kwa sababu maoni yangu ni kwamba wakati tulichagua hii katika urais, tulichagua kwa tikiti moja, tukachagua watu wawili ambao mmoja ni William Ruto ambaye ndio kiongozi, naye Rigathi Gachagua awe ni deputy president. Na hawa watu tuliwachagua kwa sababu tulikuwa tunataka mabadiliko ya maendeleo. Na vile tulichagua hawa watu ndio tuone kila mtu kazi yake. Uzuri wetu sisi hatuchagui watu kwa maumbile ya mtu, tunachaguaga mtu ndio tuone kazi yake. Kwa uhakika hawa watu wawili hakuna mtu anaweza ambiwa hajafanya kazi au amefanya kazi, kwa sababu muda wake wa miaka 5 ndio tunarudigi kuangalia mtu kama amefanya kazi ile miaka 5 au hajafanya. Ya pili, wakati tuliambiwa tumeshukuliwa mtu wetu wa Mount Kenya, ni kama tulikuwa tunadanganywa vile maoni yetu sasa tunaona ni kama tulikuwa tunadanganywa ili kurudi kuwekwa kifaranga kingine tuondolewe hii mtu wetu. Kwa hivyo hata rais akikumbuka wakati walikuwa na Uhuru Kenyatta, wakati alietewa, wakati alikuwa anataka kung'atuliwa kwenye ile kiti, hatukufurahia kwa sababu sisi hatukuwa tunajua ubaya wa William Ruto, na ndio tukamuonea huruma wakati aliwania kiti ya urais, tukamchagua moja kwa moja, kwa sababu sisi ni watu hatutakagi chuki, Hatutakagi watu washukiane, sisi tunatakaga kazi ifanyike. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja tuseme miaka 5 ikwishe, ndio tujue ubaya wa mtu au ukweli wa mtu. Kwa hivyo tumekuja kusidiria Rigathi Gachagua. Kama mimi maoni yangu ni huyu Gachagua akae kwa kiti miaka yake 5 ikwishe. Tukiona hajafanya kazi tunamuondoa na tunaweka mwingine. Ruto tukiona amefanya kazi tunamsidiria, si ni kweli?
Asante.
Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hiyo tu.
Asante, shukran sana. Niruhusu pia Fred nizungumze na mwanadada ambaye pia amefika katika kikao hiki. Asante sana kwa kuzungumza na TV47. Sijui kama umeweza kutangamana na baadhi ya kosa ambazo yule mbunge wa Kitui West Mwengi Mutuse ameweza kusema Rigathi Gachagua amefanya, na maoni yako ni yepi kuhusiana na mchakato huu mzima? Tuanze na jina lako na umetoka eneo lipi? Nitakushikia.
Majina ni Mary Wabui kutoka Murang'a County, Maragua constituency, Geda location. Mi nikisema mambo hiyo ya Gachagua, mi nasimama na msimamo wangu, ndio nimekuja hapa kusema kama tuliwachagua wakiwa wawili, wacha waende wakiwa wawili. Tugoje 2027 wakuje tujue kama tutawapatia ama wataenda. Sasa saa hii watufanyie kazi kwa sababu tunafanya kazi. Hiyo mwisho hatutaki, kwa sababu sisi wamama ndio tunaumia. Hata Gen Z kama sisi. Unaona mimi sijazeeka, bado ni mimi ni Gen Z. Sasa wakileta hiyo motion ya kumpeleka nyumbani, na tayari Ruto alituambia hatamfanya hivyo vile alifanywa na Uhuru. Tunasema hiyo hatutaki. Watu wa Maragua hatutaki. Hata tumeshikiliwa na MP wetu wa Maua. Tuko na nguvu ya kusema hata sisi hatutaki hiyo mambo. Wafanye kazi ile walituambia watatufanyia, alafu wakitaka kuenda waende 2027. Mimi nitasema hivyo.
Lakini sababu ya kufika siku ya leo ni bunge inakupa nafasi ya kusema maoni yako kuhusiana na madai au kosa zile ambazo Rigathi Gachagua anasemekana kufanya. Je,
Sio wabunge, mimi nimekuja kivyangu. Nikuje nitoe maoni yangu kwa sababu mimi si mimi niliwapatia kura. Mimi naweza kuwapatia maoni yangu. Mimi hataenda nyumbani. Ni sisi tuliwachagua wakiwa na Ruto. Kama Gachagua anaenda, waende wakiwa wawili.
Okay, asante. Fred, I was to take it back to you, but just a minute, I engage mzee ameweza kufika hapa. Mzee, ujambo, habari ya leo?
Vizuri sana.
Hebu sababu tuanze na jina lako na sababu yako haswa ya kufika siku ya leo ni ipi, na una maoni yepi ya kuwapatia wabunge kutoka kaunti hii ya Murang'a? Tuanze na jina lako.
Hebu nikwambie. Jina langu Lakini hapa mtachukua hapa.
Nitakushikia. Jina lako na maoni yako ni yapi siku ya leo? Mzee wangu, jina lako.
Okay.
Nitakushikia.
Okay. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Njogu.
Kiswahili?
Kwa jina
Okay, Fred. Fred, tutazungumza baadaye. Fred, well, that is one of the residents who has come here to give his opinion, but tutazungumza baba kidogo, tutazungumza. And we will be engaging more residents, but for now, I'll take it back to you. And but for now, we'll take it back to you, Fred, and we engage more residents. And once you come back here, we'll be having more residents to engage. Back to you, Fred.
All right. There's a lot of sentiments that we should have given the gentleman.